Basi kwa mujibu inavyosadikika kwamba kabla hakujapelekea kifo cha marehemu Steven Kanumba, unaambiwa katika harakati za uchunguzi, utafiti, basi kuna jambo ambalo pia lilikuwa linazungumzwa na hata dada yetu wa taifa Mange Kimambi aliweza kulizungumzia na ameweza kuliongelea kwamba yani katika jambo ambalo halina shaka basi ni marehemu Steven Kanumba kuonekana kwamba yeye ana swala zima la kuhusishwa na mambo ya kishetani ama maswala ya Freemason, na unaambiwa katika uchunguzi pia aliweza kuonekana pia akiwa na nyoka mweusi ambaye pia alikuwa akiishi naye katika nyumba yake pindi alipokuwa ana date na msanii mwenzie mwigizaji wa kike Elizabeth Michael Lulu. Ni swala ambalo limekuwa liko intentionally sana na liko personal sana, lakini bado ukweli umeendelea kuwemo na unaendelea kuishi, na katika chimbu ni chimbue za hapa na pale, na watu kuendelea kufukunyua kutaka kujua yale yaliyokuwa yanasadiki na yale ambayo yaliweza kutokea, ili mradi watu waendelee kupata taarifa ambazo walikuwa wanazihitaji. Lakini mpaka sasa hivi ni kwamba ishu ambayo inayomuhusu na inaendelea pia kumuhusu ni kuhusiana pia na marehemu Steven Kanumba kuonekana kwamba alikuwa anajihusisha na swala zima la Ufrimason ambalo mpaka leo hii watu pia inafikia kipindi wanasema mwamba bado yuko hai katika roho nyingine, lakini sisi tunajua amekufa, lakini katika swala zima la mambo yake ya kishetani bado mwamba yuko anadunda. Sema cha msingi, tukutane kwenye comment.